Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, ndugu zangu mnaonifuatilia kuanzia hivi sasa na katika vipindi vyangu vingine mbalimbali, leo nimekuwa mbele yenu kwa sababu kuna jambo nataka tulizungumze kidogo, tushare pamoja na ninyi na tuweze kufahamu kwa kina, hii ikiwa ni moja katika sababu za kupelekea kuweza kutuondolea matatizo ambayo yanayotukabili katika maisha yetu. Leo hii nataka kumzungumzia moja katika majini hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Jini ambaye anajulikana katika Qur'ani na baadhi ya elimu anafahamika kama jinnu qarin. Jini ambayo huyu ni jini ambaye ndio wachawi humtumia jini huyu kuweza kuchafua nyota yako, lakini pia waganga ndio humtumia jini huyu kufahamu historia na matatizo yako, hasa pale unapokwenda kwa mganga wa kienyeji au mshirikina anayetumia majini, ukaenda ukakuta historia yako ya mambo yako na maisha yako yote yapo kwa mganga. Asilimia kubwa wanamtumia sheitani huyu wa kijini anaitwa Qarin. Lakini pia Qarin huyu ni jini ambaye kama utapata matatizo yatokamanayo na shaitani huyu wa kijini au jini huyu anaitwa Qarin, basi kupona kwake ndio huwa tabu sana. Na kwa nini nitaeleza sababu zake. Lakini vile vile jini huyu ambaye nataka kuzungumzia katika siku ya leo ndio jini ambaye asilimia 85 mpaka 90 husababisha ulemavu wa akili kwa watoto wanapozaliwa, lakini pia husababisha ulemavu wa viungo kwa watoto pia wanapozaliwa. Lakini pia shaitani huyu huyu wa kijini ndio shaitani au ndio jini ambaye huweza kuya control maisha ya mwanadamu. Ikafika wakati mwanadamu akaishi kwa kipato chake, hasara au faida yake, akikontrol jini huyu, basi hutopata faida isipokuwa ile ambayo yeye ameiweka uweze kuipata, wala hasara isipokuwa ile ambaye yeye ameifanya iweze kupatikana kwako wewe. Ni jini ambayo watu wengi hawafahamu uwepo wa jini huyu. Na nikupe taarifa tu au nikwambie jambo ambalo pengine linaweza likakushtua. Iko hivi ndugu yangu, jini huyu ambaye nakwenda kumzungumzia ni jini ambaye kwanza yupo na wewe toka ile siku unazaliwa mpaka siku utakapokufa. Alafu ni jini ambaye sio rahisi kufa hata kwa kisomo cha aina yoyote ile pale. Ni jini gani basi huyu Qarin, na historia yake iko namna gani, na ushahidi wake uko vipi, na je, unawezaje ukajiepusha na matatizo yanayosababishwa na shaitani huyu wa kijini ambaye anaitwa Qarin? La hasara na matatizo yanapatikana katika maisha asilimia kubwa, ukiacha mashaitani wa kijini wale wa kutumwa, basi ni jini huyu anaitwa Qarin. Kabla sijasonga mbele na kukufahamisha, na kuomba tu kwanza uungane na mimi katika vipindi vyangu. Kuanzia katika siku hii ya leo tutauanza au tutaanza safu hii ya kumzungumzia Qarin mpaka pale tutakapomaliza, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kabisa tukimzungumzia jini huyu anaitwa Qarin, filosofi zinazohusiana na yeye mwenyewe Qarin na namna ya kujiepusha na matatizo ambayo yanasababishwa na huyu Qarin. Na kama ilivyo kawaida, kama unanitizama kupitia channel yako ya Jitihada TV, Jitihada Online TV, basi kitu cha msingi na cha muhimu zaidi cha wewe kukifanya, hapo chini ya video yako kulia kidogo kuna maneno yameandikwa subscribe kwa alama nyekundu au kwa rangi nyekundu, yabonyeze yale maandishi. Ukiyabonyeza itakujia kushukulia kwake kidogo alama nyeusi ya kengele, na ile alama nyeusi ya kengele ikikujia pia ibonyeze, utakuwa umeruhusu notifications ya mambo yote yatakayokuwa uploaded kutoka hapa katika chaneli yako ya Jitihada TV. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya WhatsApp kunitumia ujumbe mfupi wa maneno au voice note pia kwa ajili ya kuniuliza jambo lolote linalohusiana na masuala ya matibabu ukiwa popote pale duniani, basi uwezo wa kukusaidia upo. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471.
Na kipindi hichi cha sheitani huyu wa kijini anaitwa Qarin, kipindi hiki cha kumzungumzia huyu jini anaitwa Qarin, basi kimedhaminiwa na ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center pamoja na mafuta ya Annabati.
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili. Wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.
Annabati. Naam, tuanze basi moja kwa moja kumzungumzia jini huyu ambaye anaitwa Qarin, jini ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wengi hawamfahamu. Na mimi lengo langu nataka na wewe pia ukafahamu hili ili ukajua namna ya kuweza kujiepusha. Wakati mwanadamu anapozaliwa, yani mtu yoyote yule anapozaliwa, mimi au wewe, siku tuliozaliwa, basi unapokelewa na viumbe watatu. Wa kwanza kabisa anayekupokea ni binadamu. Huyu aweza kuwa ni mama yako, baba yako, au ndugu jamaa au rafiki ambaye anakupokea. Na wanaokupokea nazungumzia wale ambao watakuwa na wewe katika maisha yako. Wa kwanza anakuwa ni binadamu. Binadamu huyu inawezekana ni baba yako au mama yako aliyekuzaa, ambaye plani yake ni kukupokea kuishi na wewe katika makuzi yako wewe. Na wa pili anakuwa ni malaika, na watatu anakuwa ni jini. Ushahidi wa kuthibitisha uwepo wa binadamu huwa hauhitaji ushahidi, kwa sababu ni wazi kwamba ulipozaliwa mtu wa kwanza alitamani uwepo wa maisha yako pengine ni mama yako, ambaye alitamani kukuona unakuwa na aliahidi kuwepo na wewe katika maisha. Lakini bahati mbaya hawa wote utakuwa nao, lakini una uwezo kuwaacha unapokwenda, yani ukaenda sehemu nyingine na ukawaacha wao wakiwa na survive katika sehemu nyingine. Hiyo ni watu wa kwanza ambao, au ni kiumbe wa kwanza watakao kupokea katika hii dunia. Lakini siku ile unazaliwa pia utapokelewa na malaika. Huyu ni malaika special ambaye Mwenyezi Mungu amemweka mwakilishi kwako wewe. Huyu malaika atakupokea toka siku unazaliwa na ataishi na wewe mahala utakapokwenda, ataishi na wewe, atakaa na wewe katika muda wa masiku yote mpaka siku utakapopoteza maisha. Ifahamike wazi ya kwamba malaika huyu ambaye namzungumzia, ambaye atakayekupokea wewe toka siku unazaliwa, sio malaika wale wawili katika wale malaika ambao wanaandika mema wa kulia na kushoto. Hapana, huyu ni mwingine kabisa tofauti na wale malaika. Huyu atakuwa na wewe katika maisha, na huyu malaika ni mwakilishi ambaye kawekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lake ni kukushawishi wewe kutenda mema, kuweza kukushawishi wewe kufanya mambo mazuri, kuwa na wewe katika kipindi cha utendaji wa mambo mazuri. That's why kuna wakati unaweza kumkuta mtu anasukumwa kutenda mema, basi wakati fulani ikawa si yeye tu peke yake, bali licha ya nguvu ya imani aliyokuwa nayo, lakini pia kuna malaika maalumu ambaye anamshawishi yeye kuweza kutenda mazuri, mambo mema na kuacha mabaya. Huyo ni malaika ambaye atakuwa pamoja na wewe. Lakini pia mbali na malaika, kuna jini ambaye yeye atakupokea toka ile siku ambayo unazaliwa, na huyu ndio sosi na chanzo cha matatizo mengi yanayowakumba kuanzia watoto mpaka watu wazima. Kama nilivyotangulia kukwambia, ukifuatana na mimi utaelewa mambo mengi zaidi. Sasa huyu jini unapozaliwa na yeye pia anakupokea. Akishakupokea anaishi na wewe kutoka ile siku uliozaliwa mpaka siku utakapokwenda kuzikwa kaburini. Yeye hafi kipindi ambacho wewe upo, hapana. Mipango ya kufa kwake ipo, lakini haipo katika kipindi cha maisha ya kufuatilia maisha yako wewe. Na ushahidi wa kuthibitisha uwepo wa jini na malaika toka ile siku unapozaliwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anasema, Ma min ahadin minkum illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min aljinni. Ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika ninyi. Maneno haya anayazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakuna yoyote katika ninyi bin Adam illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min alshaitani wa qarinuhu min aljinni, basi isipokuwa amewekewa qarinuhu min almalaika, rafiki wa kuishi naye katika malaika, atakayekuwa naye ameitwa qarinu kwa maana ya rafiki ambaye atakuwa naye katika kipindi cha maisha yake yote. Wa qarinuhu min aljinni, na hata pia qarinu katika majini ambaye pia atakuwa na wewe katika maisha yako. Hawa ni wawakilishi wawili ambao wamewekwa katika maisha yako. Popote utakapokwenda wako pamoja na wewe, wanakufuata, wanavutana katika hali ya kukushawishi. Huyu malaika anakushawishi kutenda mema, lakini wakati huo huyu jini anakushawishi kutenda mabaya. Sasa itategemeana nguvu ya imani uliyokuwa nayo, utendaji wa mema na namna ulivyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Je, umemfanya nani katika hawa wawili kuwa na nguvu kumliko mwenzie? Kama matendo yako ni mema, una khushu'i na imani ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, unajitahidi kuishi katika mazingira ambayo Mungu anayataka, basi malaika atakuwa na nguvu ya kukushawishi kunako kutenda mema, alafu jini hatakuwa na nguvu. Lakini kama maisha yako yako mbali na Mwenyezi Mungu, basi ufahamu ya kwamba basi jini qarin ndiyo ambaye atakuwa rafiki yako zaidi, ambaye ataweza kukushawishi wewe katika mambo mengi. Maneno hayo alipoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimuuliza, wa iyaka ya Rasulullah, hivi hata wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu na una jini huyu ambaye anaitwa qarin, ambaye amewekwa kama mwakilishi kwako wewe kukushawishi kutenda mabaya? Anasema wa iyaya, akasema hata mimi pia ninayo, walakin aanani Allah, Mwenyezi Mungu amenipa nguvu mimi juu ya jini huyu anaitwa qarin, fala ya'murni illa bikhair, haniamrishi mimi isipokuwa mambo mazuri, haniamrishi mimi isipokuwa mambo mema, haniamrishi mimi isipokuwa kutenda mambo mazuri. Maana yake yule jini ambaye aliwekwa alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ni kwamba yeye hamuamrishi Mtume sallallahu alayhi wasallam kutenda isipokuwa mazuri. Maana yake ni kwamba yeye hana madhara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi kwetu sisi? Lakini pia na kuna baadhi ya watu duniani ambao wao pia Mwenyezi Mungu aliwalinda kutokana na shaitani huyu wa kijini ambaye ni qarin, kama vile Nabiullahi Isa alayhi salam, ambapo Bi Maryam alipojifungua mtoto basi alimuomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda, na dua hii iliombwa na baba yake na Maryam. Baba yake na Maryam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie mtoto, aliomba ampatie mtoto wa kiume atakayeutumikia msikiti, atakayekuwa labda shekhe au kiongozi. Badala yake akapata mtoto wa kike. Alipopata mtoto wa kike akampeleka katika mihrabu ya msikiti, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni uidhuha bika minash shaitani rajim, na mimi ninakuomba Mwenyezi Mungu umlinde mtoto huyu wa kike dhidi ya shaitani aliyelaaniwa, yeye pamoja na kizazi chake, yani pamoja na watoto wake. Hiyo ikasababisha hata Nabii Isa alipozaliwa shaitani huyu wa kijini qarin hakuwa na nguvu kwa upande wake. Kwa nini? Kwa sababu ilikwisha tangulia dua. Lakini kitu kingine pia nikwambie kabla sijasonga mbele na kumzungumzia qarin, tunaamriwa kuweza kufanya dua kipindi ambapo tunashiriki tendo la ndoa. Wewe na mke wako, wewe na mume wako, unaposhiriki tendo la ndoa, basi kuna dua tunasoma, tunasema Allahumma jannibna minash shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mwenyezi Mungu, jannibna minash shaitan, tuepushe sisi na shaitan, wa jannibi shaitana ma razaqtana, na utuepushe na shaitani na kile atakachoturuzuku. Kwa kufanya dua hii basi kunamfanya yule qarini, yule jini ambaye ni jini wako wewe mwanamume na yule jini wake yeye mwanamke, hawatoona kile kitendo ambacho ninyi mnakifanya. Lakini bila kufanya dua hii, basi na wao wanashiriki kile ambacho mnakishiriki ninyi tena katika miili yenu. Hali hii inaweza kupelekea kupata matatizo, kutokupata uzazi au kumpata mtoto ambaye ana matatizo mbalimbali. Huyu ni qarin ambayo tunakwenda kumzungumzia. Sasa lengo langu sio kuzungumzia malaika, lengo langu ni kumzungumzia qarin. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hivi, alqarin huwa shaitanu musallatu ala al-insan biidhni llahi azza wa jalla ya'muruhu bilfahsha'i wa yanhahu 'anil ma'rufi, kama qala azza wa jalla ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bilfahsha'i wallahu ya'idukum Maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Anasema alqarin, ama huyu jini qarin, huwa shaitani musallata ala al-insan, ni shaitani alosalitishwa kwa mwanadamu biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, yani ni ruksa maalum ya Allah kumruhusu shaitani huyu kukaa. Maana Ibilisi alishamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, niruhusu nifanye ninachokitaka. Mwenyezi Mungu akamwambia nimekuruhusu. Akamwambia nitawakalia waja wako kulia na kushoto, maanake nitaweka wawakilishi wangu watakaowapoteza waja wako. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia hilo ni mimi nimekuruhusu, isipokuwa wale walioniamini mimi. Wallahi lamla anna jahannama minka wa man ittaba'aka ajma'in, nitajaza jahannam kwako wewe shaitani pamoja na watakaokufuata wewe. Na ye mwenyewe Ibilisi akasema mimi nitampoteza kila mwanadamu illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako waliotakasika, hao ninakiri sitoweza. Sasa mbinu za sheitani kuweza kumpoteza mwanadamu ndio akafanikiwa. Hii ni familia ya Ibilisi, akamweka jini katika kila maisha ya mwanadamu anapozaliwa, hivyo yeye Ibilisi akamweka. Sasa huyu jini unaambiwa huwa shaitan, ni shaitan musallatu ala al-insan, aliyosalitishwa kwa mwanadamu biidhnillah, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini idhini ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna an-nas in ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in la yadhurruka illa bima katabahu Allahu lak, kama watu watakusanyika ili wakudhuru wewe kwa chochote, la yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatokudhuru wewe isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika. Wa inna an-nas, na hakika ya watu, la in ijtama'at, kama watakusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, wa kunufaisha wewe kwa chochote, la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, hawatokunufaisha isipokuwa kwa kitu ambacho ashakiandika Mwenyezi Mungu kwako wewe. Sasa hata bila ruksa ya Allah huyu jini hawezi kukuletea madhara, lakini Allah kaweka pia kama mtihani kwa mwanadamu. Wanasema kama qala Allahu Ta'ala, anasema huyu shaitani ambaye amewekwa katika mwili wa mwanadamu, kazi yake ya amuruhu bilfahsha, anamwamuru kufanya mambo mabaya, wayanhau anil ma'ruf, na kumkataza mambo mema. Unaweza kuwepo msikitini, imam sheikh anataka mtoe sadaka, wewe ukakuta kuna fikra mbili mbili, basi kuna nafsi inakuzuia kufanya jema, kuna nafsi inakuzuia kwenda msikitini, kuna nafsi inakuzuia kufanya hiki, kuna nafsi inakuzuia kufanya hiki. Ni nani huyu? Ni jini huyu anaitawala nafsi yako na kuamuru anachokitaka yeye. Allah tulinde na hayo yote. Lakini wayanhakum anil munkar wayanhahu anil ma'rufi, na anamkataza kutenda mambo mema, kama qala Allah, kama aliposema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kasemaje? Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Anasema ash-shaytan ya'murukum, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytani kwanza anakuiteni nyinyi katika ufakiri, wa ya'murukum bil-fahsha, na anakuamrisheni kutenda mambo mabaya, wallahu ya'idukum maghfira, na Mwenyezi Mungu anakuiteni katika msamaha tena wa fadlan, wallahu wasi'un alim. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza juu ya shaitani huyu ambaye anaitwa Qarin. Huo nilikuwa nikitoa ni ushahidi ambao unakwenda kuthibitisha uwepo wa jini ambaye anaitwa Qarin, jini ambaye analeta athari kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo unapopata matatizo, unapohangaika, unapopata shida, basi ni lazima ujifikirie mara mbili kwa kuangalia namna ambavyo wewe unaweza kupata matatizo yatokamanayo na shaitani huyu wa kijini ambaye anaitwa
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili. Wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center Magomeni.
Mwembe Chai, mtaa wa Kapela. Wasiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.
Sasa kwa maana hiyo, kama shetani huyu anayafahamu yote hayo, maana yake ana uwezo kumanage huzuni yako, ana uwezo kumanage furaha yako. Kwa sometime unaweza kujikuta unahuzunika tu, alafu hakuna sababu za wewe kuwa na huzuni, unajiuliza mpaka watu wanakushangaa, unakuwa unahuzunika tu mpaka mwenyewe pia unajishangaa kwa kuwa na huzuni kiasi ya kwamba haukifikiri kwa makini, haugundui wapi huzuni yako inatokea. Na wakati mwingine pia mtu anaweza kuwa na hasira alafu usifahamu wapi hasira zinatokea. Na wakati mwingine mtu anaweza kuwa na furaha, saa nyingine usifahamu hata wapi furaha inatokea. Na ndiyo sheitani ambaye kwa kufahamu hisia zako anaweza kucontrol ukapenda vitu anavyoamua yeye uvipende na ukachukia vitu anavyoamua yeye ukavichukia. Maana yake jini huyu anaweza kucontrol wewe hata kupenda aina fulani ya vyakula na kuchukia aina fulani ya vyakula. Anaweza kucontrol wewe kuishi maisha anayoyataka yeye. Wakati fulani nilimpokea mtu katika ofisi yangu, mtu ambaye alikuja na akawa na maelezo. Anasema, mimi katika maisha yangu, yani nikiishi maisha rafu, maisha ambayo sijui nakula wapi, sijui nalala wapi, sijui nafanya kazi gani, wala sijui nakoga muda gani, sithamini mavazi ninayovaa, sithamini mwili niliokuwa nao, yani manake hata kuukosha umechafuka, si mchafu msafi, sijali mimi, sijali nalala wapi, sijali naongea kitu gani. Hayo ndio maisha nikiyaishi najisikia amani na furaha kuliko kuishi maisha ambayo nitalazimika kukoga. Nikiishi under control tuna mtu, basi naishi maisha mabaya. Alafu bahati mbaya zaidi, huyu alikuwa mtoto wa kike ambaye yeye alikuwa akieleza haya, asema yeye akipata mwanamume basi hujiona anaishi maisha ya tabu, hata kama mwanamume anampenda kiasi gani na kumpa kila kitu. Anataka maisha ya kuwa huru, afanye anachokitaka, na sio tu kufanya anachokitaka, asiambiwe kuhusu kukoga. Maana akiwa na mume, akiwa na watu wanamcontrol, anaishi naye, atalazimika kuwa msafi katikati ya watu wasafi. Lakini akiwa peke yake hajali anakoga muda gani, hata kutembea mchafu kwake ni kitu cha kawaida sana. Basi huyu ni baada ya kumtizama kwa makini na kutizama sifa, nikagundua ya kwamba huyu karini wake, jini wake ambaye anatembea naye, anaishi naye, ashamcontrol kiasi ya kwamba washirikina wote wana uwezo wa kumtumia namna ambavyo wanavyotaka. Nimeshakwambia huyu jini qarin ndio jini ambaye mganga anamtumia kufahamu shida na matatizo yako na historia yako kabla wewe hujafika kwa mganga, yeye anakuwa ashajua. Kitendo cha kufika kwa yule mganga, mganga anakueleza kila kinachokusumbua. Kwa nini anakueleza? Kwa sababu kesha fahamu, na aliyemjuza ni nani? Ni huyu qarini wako. Lakini vile vile huyu ni qarini ambaye nimetangulia kukwambia kwamba husababisha ulemavu wa viungo na ulemavu wa akili kwa watoto pindi toka siku ile ambapo wanapozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu sheitani qarin anakuwa karibu naye, na huyu sheitani qarin huwa lazima amguse kila mtoto anayezaliwa, yale lazima amguse kwa kumfinya, lazima amguse kwa kumfinya, isipokuwa kuna ambao hawakuguswa kabisa na sheitani, kama vile ambavyo nilivyotangulia katika mwanzo kabisa wa mada yangu. Na nataka nihitimishe sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki kwa kumzungumzia huyu qarin. Tuandae kipindi kingine, lakini nikueleze nini nitakachokizungumza katika kipindi kinachokuja. Katika kipindi kinachokuja pia tutajifunza kuangalia ukweli kuhusiana na mizimu, na ukweli ni kwamba unaposikia mzimu basi kuna mahusiano kati ya mzimu na huyu qarin kwa 99%. Lakini inakuwaje basi huyu qarin mpaka anakuwa mzimu wa mtu ambaye aliyekufa? Tutamzungumzia vizuri. Tutazungumzia maradhi ya kijicho, mahusiano ya maradhi ya kijicho ain, ambapo watu wa Tanga wanaita zongo, kuna watu wa Kondoa kule wanaita kilanga, Wanyaturu wa Singida wanaita riho, pamoja na kila makabila wana namna yake ya kuita, lakini kwa Kiarabu tunasema na ain au kijicho, ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kungelikuwa na kitu ambacho kinaweza kikaizidi kadari ya Mwenyezi Mungu lakana ain, ingelikuwa ni kijicho, kwa Sababu innal aina haqa, aini au kijicho, kweli kabisa kijicho kipo. Kijicho mtu akikutizama unaweza dondoka juu ya mti, unaweza kutizama mtoto akaumwa ghafla. Kuna wakati unatoka na mtoto nyumbani unakwenda naye sokoni, kitendo cha kurudi mtoto anachemka, anaumwa homa kali, kumbe ni macho ya watu. Kijicho kinaweza kumpelekea mtoto alianza kutembea kwa watu kumpiga na macho na vijicho, akampelekea kuwa mlemavu na asitembee tena. Mtoto aliyekuwa na nyonya akakataa kabisa na ziwa. Mtoto alikuwa na afya nzuri akazorota na hatimaye afya yake ikadhoofika. Sio mtoto, hata we mwenyewe. Kijicho kinaweza kusababisha hata mtu ambaye amekaribia kuolewa, ashaposwa, kwa kijicho tu inaweza ikavurugika kabisa na ndoa yake. Kwa kijicho tu mtu anaweza kupata mpaka period kwa kuathiriwa na kijicho ghafla tu, mpaka siku zake za hedhi akaziona au zikakata. Kwa kijicho tu maradhi yanaweza yakakumba mbalimbali. Sasa kijicho pia kina mahusiano makubwa na huyu jini ambaye anaitwa Qarin. Lakini pia katika vitu ambavyo tutavizungumzia ni vipi mtu anakwambia nyota yako imechafuka. Ukweli kuhusu nyota, mtu anakwambia nyota yako imechafuka. Basi anapokwambia nyota yako imechafuka anamaanisha nini? Mtu anakwambia anakusafisha nyota yako anamaanisha nini? Mtu anapokwambia nyota yako ya nge, ya punda, sijui ya nani, anamaanisha kitu gani? Kuna mahusiano gani kati ya nyota na huyu jini ambaye anaitwa Qarin? Na hawa makarini wapo aina ngapi? Maana nikwambie kuna qarini ambaye wewe unazaliwa naye, yani umezaliwa unamkuta anakupokea, alafu huyu anakuwa na wewe, hajatumwa na yoyote zaidi ya idhini ya Allah pamoja na Ibilisi mwenyewe. Lakini vile vile kuna qarini ambaye unasalitishiwa na nani? Unasalitishiwa na wachawi, wanakusalitishia qarini. Lakini kuna qarini ambaye wewe unampata au unamrithi kutoka kwa babu yako. Na kuna mahusiano makubwa kati ya kurithishana majina, yani ukamzaa mtoto wako ukampa jina la babu yake, ukampa jina la fulani unayemfahamu katika watu ambao washakufa tayari, ukampatia jina mtoto. Kuna mahusiano makubwa kati ya lile jina ambalo kapewa mtoto pamoja na yule qarin. Na ndio maana kuna kitu ambacho kimezoeleka kwamba mtoto anaumwa sana kwa sababu ya jina fulani, mtoto anaumwa sana kwa sababu ya jina fulani. Kuna wakati mtoto wako anaweza akaumwa, watu wakakwambia, bwana, ukitaka mtoto huyu apone basi mbadilishie jina, mpe jina la babu yake au mpe jina la fulani. Alafu kimpa lile jina mtoto anaanza kupata nafuu kwa sababu ana jina la fulani, au mtoto akaumwa kwa sababu umempa jina la fulani. Kuna mahusiano makubwa kati ya kurithishana majina na huyu jini anaitwa Qarin. Lakini pia tutazungumzia utajifahamu vipi kama wewe umeathirika na sheitani huyu anaitwa Qarin. Mimi niseme kwamba huu utakuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki tunachomzungumzia sheitani huyu wa kijini hatari katika maisha ya mwanadamu. Jina langu likuwa pamoja nami, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nimekuambia nambari zangu za simu, unaweza kunitafuta kupitia voice note, WhatsApp, lakini pia unaweza kunipigia kupitia simu ya mkononi kwa walioko Tanzania, na walioko nje unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa maneno au kunitumia voice note, yani audio WhatsApp, nikakusikiliza na pia nikakujibu. Nambari yangu ya simu ni 0659 990 471. Iangalie chini ya skrini yako hapo, utaiona ikiwa inapita nambari hiyo, basi inukuu kama ilivyo, imetanguliwa na code number za +255, ambayo ni code number ya kwetu ya Tanzania. Lakini pia usisahau ya kwamba kipindi hiki cha sheitani huyu wa kijini basi kimedhaminiwa na ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center.
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili. Wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center, Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.